Kiongozi mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah auawa na jeshi la Israel. Jeshi la Israel limesema limemuua Hassan Nasrallah, kiongozi mkuu wa kundi la Hezbollah nchini Lebanon. Nasrallah aliuliwa katika shambulio la Israel kwenye kitongoji cha Beirut usiku wa kuamkia Jumamosi. Hata hivyo, Hezbollah hadi sasa hawajathibitisha kifo cha Nasrallah, lakini jeshi la Israel kupitia mtandao wake wa X limesema Hassan Nasrallah hataweza tena kutishia ulimwengu. Taarifa ya jeshi la Israel imesema kuwa Ali Karaki, ambaye ni kamanda wa Hezbollah anayehusika na kusini mwa Lebanon, pia aliuawa. Hofu ya kwamba mashambulizi kati ya Israel na Hezbollah yanaweza kuongezeka na kuwa vita kamili imeshika kasi tangu Israel ilipoanzisha mashambulizi ya kulenga makao makuu ya ngome ya Hezbollah. Lebanon imesema mashambulizi ya Israel tangu Jumatatu yamewaua mamia ya watu. Kuuawa kwa Nasrallah mwenye umri wa miaka 64 ambaye amekuwa akiliongoza kundi lenye nguvu la Hezbollah lenye makao yake makuu Lebanon kwa miaka 30 itakuwa pigo kubwa zaidi kwa kundi hilo. Hii ni Global TV, naitwa Onesmo Sangalali.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.